Nitumie hadhara hii kwa niaba ya wananchi wa Chunya nikushukuru serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kwanza kukuteua wewe kwa kuwa kinara kwenye mageuzi upande wa kilimo na kuhakikisha zao la tumbaku linasimama tena, na leo wananchi hao wa Lupa wanakuja kunufaika na zao la tumbaku. Mheshimiwa Waziri, mwaka 2020 nilikuja Lupa kuomba kura hapa. Moja kati ya kilio cha wakulima wa tumbaku hasa wananchi wa tarafa ya Kipembawe ilikuwa ni zao la tumbaku linaenda kufa. Wakaniambia moja kati ya ajenda ambayo uende nayo ni kwenda kuhakikisha kwamba unaenda kuiambia serikali, uibane serikali ifufue zao la tumbaku na makampuni yaweze kuja. Leo ninaposimama mbele ya hadhara hii, wananchi hao wamejawa furaha na bashasha yale walionituma mwaka 2020 kuja kuiambia serikali, unafahamu nilivyokuwa nakusumbua ofisini kwako, leo yametimia, na ndio maana wananchi wamejaa kuja kuishangilia serikali ya Mama Samia na kukushangilia wewe hapo. Lupa oye! Wanalupa wenzangu, sisi sote tumekuwa mashahidi namna ambavyo leo hii Mheshimiwa Waziri alivyofanya kazi kubwa, namna ambavyo bei ya tumbaku imekuwa ni nzuri sana. Tunakuomba kwa niaba ya wananchi wa Chunya wote na kwa niaba ya wananchi wa Kipembawe, tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mwambie wanachunya wanakupenda sana na wanakuahidi mitano tena. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, pamoja na mengi mazuri yanayofanyika kwenye zao la tumbaku, bado tuna changamoto kadhaa linalolikabili zao hili la tumbaku. Moja kati ya changamoto inayokabili zao letu la tumbaku ni kukosa ruzuku kwenye zao hili la tumbaku. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, ninakufahamu wewe ni msikivu, ulibebe hili ulifikishe kwa mama ili umseme neno wananchi hawa waweze kuweza kunufaika. Mheshimiwa Waziri, tumekuwepo pale wakati tunafungua soko la tumbaku. Tumeona gredi mbalimbali za tumbaku tulizoziona pale. Tumeona gredi ya kwanza mpaka gredi ya mwisho. Na moja kati ya changamoto mpaka tunapata gredi mbaya ni upungufu au ukosefu wa mabani ya kutosha. Wananchi hawa wa Kipembawe, wakulima hawa wamenituma nije kuombe na niombe serikali sikivu ya Mama Samia, wanahitaji mabani yaongezeke kwa ajili ya kukaushia tumbaku zao. Wakipata mabani ya kutosha, uzalishaji utakuwa mzuri na quality ya tumbaku wataipata vizuri zaidi. Baada ya makampuni haya kuongezeka na mwaka huu uzalishaji kuongezeka kutoka tani 8,000 mpaka 16,000, bado uwezo wa sisi watu wa Chunya na mapori tuliyokuwa nayo ni kuweza kuzalisha takriban tani 30,000. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, utengeneze mazingira mazuri, mtuwekee vizuri ili wananchi wa Chunya sisi tuweze kufikia tani 30,000 mpaka 2025. Kutokana na uzalishaji huu wa tumbaku, vyama vingi watataka vianzishwe na wananchi wengi zaidi watataka kulima tumbaku. Tuombe kupitia mrajisi waondoe urasimu kwenda kuanzisha vyama vipya vya AMCOS ili wananchi hao waweze kunufaika kwenye kulima tumbaku. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwenye upande hapa hapa wa tumbaku, kwenye upande wa kilimo, mwaka huu tumeweza kulima, lakini tulikuwa na changamoto ya kupata pembejeo kwa wakati na nyingine zilifika wakati msimu wa mvua unaendelea. Niombe msimu unaokuja mbolea ya kupandia ya kuanzia kwenye tumbaku na mazao mengine hasa mahindi tuweze kuipata kwa wakati ili wananchi hao waweze kulima vizuri na uwezo wa kuzalisha uweze kuongezeka. Na imani tukipata mbolea kwa wakati, wananchi hawa wataweza kunufaika zaidi. Mheshimiwa Waziri, lakini pamoja na haya Bado kwenye upande wa kilimo, sisi ukanda wetu huu ndio ambao kuna ule mradi wa BBT, Building Better Tomorrow, ndio unafanyika kwenye maeneo haya. Sisi kwa wilaya yetu ya Chunya, kwenye mpango wa kwanza watu kwenda kusoma tulipata vijana watatu tu, na wananchi wengi sana walisikitika kukosa nafasi hizo. Ni kuombe awamu inayofuata tupate vijana wengi sana kutoka wilaya ya Chunya, lakini pia mradi unapokuwa unaendelea, wananchi majirani wanaozunguka na mradi waweze kufikiriwa, wapate kipaumbele cha kwanza, waweze kunufaika, waweze kulima, waweze kujikwamua kiuchumi, ili na maendeleo kwa maana ya tarafa ya Kipembawe na wilaya ya Chunya yaweze kunyanyuka vizuri sana. Wananchi wanakusikia na haya ambayo wametuma kwako. Mheshimiwa Waziri, tukiondoka kwenye kilimo, nizungumze pia shukrani za watu wa Chunya ambazo zipeleke kwa Mheshimiwa Rais. Wakati sisi tunaingia madarakani mwaka 2020 tulikuwa tunapata bajeti upande wa barabara hasa za TARURA hizi milioni 650. Leo unapozungumza na wewe tunapata bilioni 2.3. Barabara ya kutoka Lupa kwenda Nkungungu, ambayo Nkungungu hapa kilomita 8 ilikuwa ni kisiwa. Watu walishindwa kusafirisha tumbaku yao kuileta hapa Lupa. Leo wanasafirisha vizuri zaidi. Barabara imetengenezwa kwa kiwango cha changarawe, barabara ya kwenda Lualaje imetengenezwa kwa kiwango cha changarawe, na barabara nyingi ndani ya wilaya ya Chunya zimeweza kutengenezwa kwa kiwango cha changarawe. Tunakushukuru sana na utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Upande wa umeme, leo tunapozungumza Lieselo umeme umewaka. Nkungungu hapa mafundi wako mwishoni wananing'inia kwenye nguzo wanaenda kuweka. Nkungungu, Bitimanyanga mpaka Kambi Katoto, kazi inaendelea kufanyika. Hii ni kazi nzuri ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ambayo anaendelea kuifanya. Utupeleke salamu zetu kwake. Mheshimiwa Waziri, upande wa afya huko ndo hatusemi. Kimejengwa kituo cha afya cha Kambi Katoto, Mama Samia ameleta pesa. Kimejengwa Matwiga, kimejengwa ya Mafyeko, bado na zahanati ni nyingi sana ndani ya wilaya yetu ya Chunya. Lakini hospitali yetu ya wilaya tumepata zaidi ya bilioni 2 kwenda kuikamilisha. Hii ni kazi nzuri sana ya Mama Samia, namna ambavyo anatupenda sisi Wanachunya. Tunashukuru sana na tunasema asante, tupelekee salamu zetu kwake. Kwa kumalizia, upande wa elimu. Upande wa elimu kazi inaendelea kufanyika. Tulipata zaidi ya bilioni 2 awamu iliyopita ile, lakini sasa hivi kupitia mradi wa Boost tumepata bilioni 1.4. Pesa ziko tayari. Wananchi hawa hawana neno jingine la kusema zaidi ya kushukuru Mheshimiwa Rais na ahadi yao miaka 5 tena kwake. Upande wa maji mambo yanakwenda vizuri, na wananchi wa Lupa ni watoe shaka, maji yanakuja kwenu Lupa hapa. Kwenye bajeti ya mwaka huu tuliopitisha wiki iliyopita imetenga fedha za kutosha kuja kuhakikisha kwamba maji yanakuja hapa. Nikushukuru tena kupata nafasi hii. Wanalupa hawa wanawashukuru wewe pamoja na makampuni mengine, wanashukuru na Mkwawa, wanashukuru makampuni mengine kwa kazi nzuri wanayofanya. Na leo kupitia Mkwawa wamemleta Diamond Platnumz, haja aongee na wana Lupa, haja atoe burudani hapa, na hii imekuwa kwetu ni kama historia. Tulikuwa tunamuona kwenye TV, leo tumemwona. Tunashukuru serikali ya awamu ya 6, tunashukuru sana Mkwawa. Asanteni sana kwa kusikiliza, na mimi nawapenda sana.